Yuboxtv.
Kila ifikapo tarehe 26 mwezi wa 4, taifa linaadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mkoa wa Mwanza katika maadhimisho ya miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar umeadhimisha siku hii adhimu katika wilaya ya Nyamagana ambayo mwenyeji wake ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa Amina Makilagi. Kwa kuheshimu na kuienzi siku hii, mkoa wa Mwanza umefanya mazoezi makubwa mawili ambayo yaliongozwa na mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel. Moja, kufanya usafi wa mazingira katika mitaa yote kwa lengo la kuweka jiji la Mwanza katika hali ya usafi na kuepukana na adha zote zitokanazo na uchafu ikiwemo magonjwa.
Nchi ya Tanzania, jiji la Mwanza tulikuwa ni wa tisa kwa usafi, lakini kwa tathmini iliyofanyika karibuni, sasa hivi sisi ni jiji la tatu. Tujipigie makofi. Lakini ukijumlisha zote sasa hivi halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, ukijumlisha mpaka na halmashauri mpaka na miji, sasa hivi sisi ni jiji la tano. Lakini dhamira yetu tunataka tufike kuwa wa kwanza. Hapo vipi?
Zoezi la pili ni uchangiaji damu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, lengo ikiwa ni kudhibiti vifo vya wajawazito na vifo vya wagonjwa kutokana na kukosa damu.
Leo katika eneo hili tumejiandaa kwa ajili ya kutoa damu ambayo ni mchango mkubwa katika utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahitaji yetu ya damu kama mkoa ni chupa takriban 32,000 ambayo tumekadiria kuwa na 1% ya population ya mkoa. Kila sehemu ya population kwa vigezo vya WHO ni 1% ya population. Kiwango cha 1% ndio mahitaji ya damu ambayo tunategemea yakikusanywa, kikikusanywa kwa 100% hakuna mgonjwa ambaye atakosa damu.
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Langu moja tu kubwa ni shukrani kwa kushiriki shughuli kubwa katika siku ya leo ambapo tunafahamu tunaadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar na ni miaka 58 na ni muda mrefu. Kwa hiyo kama mkoa sisi tukio la leo tumesema tuungane na Watanzania wengine wote kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu wa nchi kwa kufanya tukio kubwa la usafi kushirikiana na halmashauri hii ya Nyamagana. Na baada ya usafi katika mji, kazi ya pili inayofuata ni kuchangia damu kwa Watanzania wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali ya kiafya, na ni desturi nzuri.
Nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana kuwa na subira, kwa macho naona nchi inavyopendeza, uoto wa asili unavutia, kwa maendeleo naona nchi inasogea, kwa upendo naitangaza Tanzania.
Asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hili muhimu kwa siku ya leo, kuendelea kuungana na Watanzania na hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kwa siku ya leo ndio mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 58 ya muungano wetu wa Tanzania. Nawashukuruni sana mkuu wa mkoa na timu yako kwa maandalizi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana na viongozi wote wa chama na serikali ambavyo tumejitokeza kwa wingi kuweza kushiriki shughuli hii.
Yuboxtv.